Kutwa upo kwenye mageto, unakosa nini wewe? Wazazi wanakupigania, hali ngumu ile wamonyeshania, akutwa mtaani unazurura wewe, kwani unakosa nini wewe? Wanakuita chokocho. Asafunzwa na wazazi, ufunzwa na dunia, sawa na kipofu umwonyeshe njia, amana uchagui wa kupita naye, iwe mtoto mkubwa we unakula naye.
Sasa sikia kwanza nikwambie kitu. Wewe pita huko. Mimi hapa nampitia kwa jamaa pale. Unaelewa? Alafu na mimi nitazungukia hivi. Maana ile njia bondeni kule bombani pale kwa mzee Amasha pale jao kuna mama fulani vile wanoko wanoko sana. Hawataki tuona. Itakuwa sio vizuri.
Hilo kweli kaka. Basi mimi ngoja nipite tu hivi.
Basi poa.
Mke wangu, hebu jaribu kuniamini ninachokiongea basi. Mimi ni mume wako, wewe ni mke wangu, tena nakupenda sana. Isifikie hatua ya kutoa maneno huko mtaani kuja kuniletea mimi. Mimi naongea ukweli mke wangu, nao ujua. Hakuna mwanamke ambaye nimempa mimba. Toka nianze kuwa na wewe kwenye ndoa hii, sijawahi kukuchiti. Natoa wapi ujasiri wa kumpa mwanamke mwingine mimba? Naomba niamini mke wangu ninachokiongea hapa. Kama uliweza kuamini watu wengine nje, mimi mume wako basi jaribu kuniamini pia. Nakuomba sana mke wangu. Nakupenda na sitaki kukupoteza. Najua kama hili utaendelea kuliamini, lazima nikupoteze tu. Nakufahamu sana mke wangu. Naomba nielewe kwa hilo.
Sitaki maelezo, nataka jibu lililonyooka. Nimemaliza.
Wapi hiyo kaka?
Hapa naenda kwa rafiki yangu mara moja.
Ah, sawa.
Alafu Zaiko alipiga simu. Alikuwa anataka kuongea na wewe.
Wewe nataka kuulizia habari za shule tu. Maana jana alisema nataka kuongea na mwalimu. Kapiga muda sana.
Hapana, sio muda mrefu.
Ah, sawa. Basi niachie simu. Kama atakuwa hapo okay basi itakuwa kazini.
Kwenye maisha kuna mambo mengi, yapo mazuri na mabaya. Kwenye maisha kuna vitu vingi, wapo wazuri na wabaya.
Mpenzi wangu, mbona kucha chafu hivi? Upate muda wa kuzitengeneza. Basi kama upati muda, utakapokuwa na muda hata kidogo niambie mimi nikutengeneze. Unajua nipo kwa ajili yako.
Sawa.
Sawa, lakini vipi kuhusu swala la kutafuta kazi? Unajua tumeongezeka sasa hivi, tumeshakuwa watu watatu na rafiki yako yupo kama hivyo. Japokuwa mimi sikai hapa na wewe, lakini jitahidi kutafuta kazi.
Swala la kazi, I think 3 days will be well. Siku 3 nadhani mambo yatakaa sawa, kwa sababu kuna jamaa nimeongea nao mpango wa kazi. Ikikaa sawa ndio kila kitu kitaenda.
Basi sawa, ila nachokuomba jitahidi.
Basi sawa.
Afu hadi hivi mwalimu James alikuita pale alikuwa anakuambia nini?
Alikuwa anatuambia jana tumeenda shule kwa kuchelewa, afu cha pili hatujaenda kuripoti kwake.
Na yule mwalimu anajishaua. Afu mimi hata sijatokea kumpenda. Yaani simpendi.
Kama analipwa mshahara mwingi hivi. Chana naye bwana. Alafu mwenzako na matatizo. Tangia nimefanya mapenzi na yule mwanaume juzi ile. Nikikujua mwenzako mkojo unaniuma. Afu njano. Hey, wala nilikopo naogopa. Ikabidi niende nikapime shoga yangu. Nienda kupima nikaonekana na big UTI. Sio UTI, UTI limekoma.
Kwani hamkutumia kinga?
Kinga ya kazi gani bwana? Hata sikutumia. Penye hapo mfikiri nimemwachia karibu, alafu nimempigia simu, nimemchamba, nikamwambia hata mwenzio siji tena hata ukiniita kwa shilingi ngapi. Maana aka huko kunakoelekea huko tanimbukiza na magonjwa mengine.
Uwe unatumia kinga, si unajua kinga tunajilinda na magonjwa madogo na magonjwa makubwa, na pia tunajikinga na mimba, si unajua si bado tupo shule.
Kinga kitu gani bwana? Mimi naonaga hata inogi na kinga.
Ah, vipi shemeji hapa?
Kuna watoto tu walikuwa wanakuchungulia chungulia hapa. Watoto wa mama Dangu hao niliwakuta hapo wanakuchungulia chungulia. Ndio nimewatutuza hapo, wamekimbilia kule mbele kule.
Basi sawa.
Yaani watoto wenzako wa kijiji hiki hawana adabu. Sasa wewe mtu anakwenda kukoga bafuni, wewe unakwenda kumchungulia, alafu wamekuzidi umri, kutafuta nini? Kumaanisha nini? Mimi wenzako na washangaga watoto wa mtaani hapa semeji, kutaka kuona vya wakubwa kama sio sobo nini. Hawana nidhamu. Ndio maana sisi watoto wa vijijini hapa tukienda mjini tunawahi kurudi kwa sababu hatuwezi kuishi. Hatuna nidhamu kwa sababu hatuwezi kuishi na watu. Sasa kama hawa hawana nidhamu, mama zao wanawaachia tu wanachungulia watu vyooni. Si nidhamu mbovu hizo? Ah, mimi wameniuzi kweli semeji.
Ni kweli hiyo adabu mbovu, lakini sawa shemeji, nashukuru. Ngoja mimi niende nikavae.
Haya semeji, wewe wasamee tu. Najua mtu ajue alitendalo. Hawa wasamee tu hivyo hivyo.
Mdogo wangu wa Milton. Mdogo wangu mimi nakuheshimu sana mdogo wangu. Afu umezingua kinoma yani. Yaani unafanya kazi za samaki afu kumbe unafanya kazi maua saluni mzee.
Kitu gani blaza, mbona sikuelewi?
Kilichokutoa pale kijiweni kwenda kumwelekeza mama mtu pale home kwamba mimi kuna demu nimempa mimba. Ndo nini sasa?
Blaza, naomba unisikilize kwanza. Kwanza punguza jaza. Umeelewa bro? Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Afu kumbuka mimi mwenyewe nakuheshimu sana. Wewe magemu yako mangapi unanielekeza afu mimi sijawahi kufanya vitu kama hivyo bro.
Umezingua yani kinoma, umezingua yani. Kwa sababu mimi sikutegemea kama Milton anaweza kunifanyia kitu kama hicho, lakini umetoka kwenda kumwelekeza mama mtu. Haya, angejuaje? Demu anakuja pale kusema yeye ana mimba, nipo mimi na wewe. Angejuaje sasa mama mtu? Wewe unadhani mimi natafsiri nini mzee?
Nakuheshimu sana kama blaza yangu. Alafu mimi siwezi nikatoka hapa nikafika nikaenda kumwelekeza shemeji. Kwanza mimi mwenyewe na akili najua kabisa naharibu ndoa. Ndoa yako wewe na yeye. Umeelewa? Kwanza hivyo vitu kama hivyo blaza unaamini vipi? Na kwanza nani kakuelekeza masuala kama hayo? Mimi naweza nikatoka hapa nikaenda kumwelekeza shemeji blaza. Eh?
Ndio umeshaharibu sasa. Mama mtu ananifokea, amesha mind. Unadhani kuna nini kinachotokea hapa? Zaidi ya mimi kuachwa tu. Nimetoka mbali sana shemeji yako mwanangu, na nampenda kupita maelezo, na akiondoka Milton utaniona mimi mtu mbaya.
Tumepiga kazi, tumejaza roba 7, ametupa 5600. Sasa pigo hizo hapo, pigo sio hizo, pigo za Kilozi Muhando analeta kwenye pigo za wanaume. Sasa wewe mkazie leo, atoe hela yote na atoe hela kutosha. Sasa na wewe ukilegea legea, ndugu yangu, mimi nitaruka na wewe.
Leo usikubali.
Hiyo kifupi imeisha na nikutoe tu wasiwasi ndugu yangu. Kwa sababu mwenyewe unanijua. Sijawahi kufeli hata siku hii. Japo mwenyewe unapenda sana kuniita chao. Ila kwenye hilo lazima nilisimamie vizuri, nihakikishe mambo yanaenda good good. Kuna jambo halijakaa sawa.
Jambo gani?
Kwani mpaka sasa hivi una taarifa gani?
Sina taarifa yote zaidi ya kushiba tu ubwabwa na maharage.
Na kweli umeshiba. Sasa sikiliza. Yule mwanafunzi mwenzetu Salma. Salma kalogwa.
Kalogwa wapi bwana? Umalaya tu unawaponza. Wanapenda sana kula hela za wanaume, alafu tamaa ndo inawaponza.
Unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu muda bado na tunahitaji muda zaidi wa kukaa pamoja. Si unanielewa? Yaani wewe utakapokuwa unajichunga, sawa, mimi ndo naandaa mazingira yangu, yani yakikaa fresh hapa tunachomoka, tunaenda kuishi mbele huko Mbeya, tukiwezekana tunavuka hata nani Tunduma huko wapi huko Zambia huko, tunaenda kuishi huko. Wewe unatakiwa ujichunge tu sasa hivi usipate tatizo lolote. Si unajua mimi ninavyokupenda. Wewe ujifikirie kwamba kwa nini wewe mdogo dogo lakini nimeamua kukung'ang'ania wewe. Kuna mishangazi mimama mitumbo ile mikubwa kubwa. Ipo na inanitaka, lakini mimi yote nikaachana nao. Nakutaka wewe mpenzi wangu kidogo dogo. Kwa hiyo unatakiwa ujichunge sana ili baadaye tuwe na maisha yetu, maisha mazuri, kwa sababu mimi hapa ndoto zangu sio kuishia hapa. Ndoto zangu mimi na wewe tufike mbali, mpenzi wangu.
Wewe usijali mpenzi wangu. Yaani bibi yangu mimi hana tatizo. Yaani hata nikitoka hapa nikirudi saa 2 nikichoka kurudi hata niulize wala nifuatilie. Yaani bora ningekuwa nakaa na mama na baba, si unajua tena. Lakini bibi yule hata hana hizo. Nikitoka pale anifuatilie wala niulize.
Apewe maua yake kusema kwa kweli. Sasa sikia. Ngoja nifanye mpango hapa nikachukue msosi ili uweze kula. Lakini nikakuchukulia nini?
Nitie chips na kuku.
Sawa, haina shida. Juisi gani?
Letee passion.
Poa, nakuletea tikia wewe kubwa ile kubwa.
Wale wanawake zetu wa shuleni hakuna cha kulogwa, wale wanachomwa nacho wanakula hela za wanaume.
Wewe kweli si mzima mwanangu. Mtu anafikia mpaka hali ile. Leo hii unakuja kuniambia kwamba wanaume wamemfanya nini? Aya, wewe kutembea wanawake wangapi wanatembea na wanaume lakini hawaumwi kama yeye anavyoumwa.
Sasa usichoelewa kitu gani? Yaani wewe mfano wewe mwanamke, mimi mwanaume, wewe unakula hela yangu, alafu mimi akieleweki kitu nitakuacha salama? Kama unavyoona kazi zenyewe kama hizi, kazi ngumu, vijana tunapambana kutafuta hela, alafu wewe unakuja tu unakula hela yangu hivi hivi, nitakuacha salama?
Bado hapo hujanielewa nadhani. Issue kwamba yule anaumwa amelogwa, sio issue wanaume. Kwanza wangapi wanatembea na wanaume?
Mimi si andafi, hebu nenda twende, nenda kwanza kwa bosi wako. Mimi naona hapa unanitia wewe.
Sio niende kwa bosi, twende kwa bosi.
Shemeji, hivi mwenzio na mimi kama mtoto mdogo. Namuuliza kuhusu yule mwanamke aliyompa mimba, anikatalia.
Lakini shemeji,
Nyinyi ni watu wazima, hivi ni vitu vya kukaa na kuzungumza na mambo yakawa sawa.
Shemeji, nilivunja ndoa yangu ya kwanza kupitia yeye. Sasa analetea ujinga, ndamuonyesha. Mimi mwenyewe mcharuko anijui yule. Ngoja ndamuonyesha show.
Ina maana shemeji kajuaje? Hii tayari ishakuwa msala.
Ade, mbona umechelewa hivyo muda wote? Mimi nimekaa hapa na kusubiri, akina Mariamu wamepita hapa. Wananiambia twende, mimi nikasema namsubiri Ade. Ndio unarudi sasa hivi.
Yaani we Bite, acha tu. Si mjomba amenichelewesha. Ameniambia niende nikachukue hela ya shule. Nafika pale anajizungusha tu, mara aingilie huku anatokea huku, aingilie huku anatokea huku. Baadaye si akanitoroka, mimi nakaa namsubiri. Sasa baadaye wakati nakuja huku nikapita pale klabuni kwa Mabilo. Hii namkuta amekaa pale anakunywa tu pombe. Nikamwambia sasa mjomba ndo nini hivyo? Kaniambia mjomba mimi hela sina. Nikamwambia sasa ungeniambia mjomba mimi nimechelewa. Yaani kaniuzi, we acha tu yani.
Basi usijali, mimi hapa hela ninayo. Tutaenda kutumia shuleni, sawa?
He. We Bite, hela yote hiyo umeipata wapi?